81 anasema abasa watawalla, alikunja mtume paji
Inasemaje? Alikunja paji lake la uso mtume na kugeuza uso wake.
na kugeuza uso, anjaa au laama, kwa sababu alimjia kipofu.
Kwa sababu alimjia kipofu. Swali nauliza, mwenzie kule alimjia kipofu, mada ya leo, nani mbora wa kufuatwa? Kwa nini huyu kama ni mbora wa kufuatwa alipomwona kipofu alikunja uso, hali ya kuwa yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu? Mwenzie kama kipofu tena kamponya kabisa. Yeye kamjia kipofu kakunja uso. Kwa nini Muhammad yeye bora kufuatwa wakati hawapendi vipofu? Nimemaliza.
Haya, swali zuri sana. Nafikiri liko wazi kabisa ile swali na wala halihitaji maelezo marefu. Ustadhi Saidi Juma Kinyogoli.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na dakika 5 za kujibu swali, lakini kwanza kuna kitu tunakiweka sawa 63:3 Qur'an. Unajua wakati unafunua, naomba hivi walimu wa Kikristo hapa watu wanatusikiliza, alafu kuna watu wanarekodi wanarusha mitandaoni.
63:3
Yaani ukizungumza hapa kihuni, aya unajua ina lengo fulani alafu ukapindisha, hawa watu wote wataacha kutufuatilia siku za usoni, watatuona kwamba tumepungukiwa. Anakuja Ndacha akatolewa Kenya, katia hasara watu kulala kula, anazungumza kitu cha uongo, anapotosha hadharani tena wazi wazi. Hebu soma hiyo 63:3 Qur'ani, alafu uone hawa Wakristo wakishaelewa kama hawajaleta majuto kwa gharama wanazokugharamia. Hebu soma 63:3 Qur'ani.
63:1 tunaanzia pale alipoanzia yeye. Nasema wanapokujia wanafiki husema
Naam. Wanapokuja wanafiki wanasema, wanasemaje?
tunashuhudia kuwa kwa yakini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Mungu anasema wanafiki wanapokwenda kwa mtume wanamwambia wewe ni mtume wa Mungu. Endelea.
na Mwenyezi Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wake, na Mwenyezi Mungu
Na Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wake. Akaishia hapo akakata. Alafu akasema wanaosema Muhammad mtume ni kina nani? Waislamu. Kwa Waislamu wanafiki. Sasa sikiliza Mungu anasemaje. Maliza.
anashuhudia kuwa hakika wanafiki ni waongo,
Mungu anashuhudia kwamba wanafiki ni waongo.
wanasema wasio ya sadiki.
Wanasema wasio ya sadiki, yani mioyoni mwao hawakubali kuwa Muhammad ni mtume, lakini mbele ya mtume kwa woga wanasema wewe ni mtume. Wasiokubali kuwa Muhammad ni mtume ni kina nani? Wote mnakubali ukumbi huu? Ambao hawakubali kuwa Muhammad ni mtume ni kina nani? Ndio wanafiki sasa hao. Nyie ambao hamkubali ndio wanafiki. Mwalimu wenu kaja kapiga mtama aya ya Mungu katika Qur'ani, alafu nyinyi mnamshangilia. Alafu nimejifunza kitu. Tulipomaliza hapa dakika za mapumziko, tumekaa wenzetu walichelewa sana. Ndio walikuwa wanapewa mafunzo hao kuja kushangilia hata vitu visivyoeleweka. Wanakuja hapa mtu linasema neno alieleweki, anakulipuka utatania vile kakulipukia. Hebu eleweni haya yanayozungumzwa kwanza. Sasa sisi tunasema hivi 13:43 Qur'an. 13:43 Qur'an.
13:43 Qur'an inasema, na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Naam. Ndio. Mungu anasema, wanasema waliokufuru, wewe Muhammad si mtume. Ehe.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu
Sema. Sisi hatutafuti ushahidi wa wanadamu. Mtume mwenyewe anajitetea, anasema Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu. Ehe.
ya kuwa mimi ni mtume.
Ya kuwa mimi ni mtume.
Na pia yule mwenye elimu ya kitabu, kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi
Maliza. Anasema na yule mwenye elimu ya kitabu, kila aliyesoma Torati iliyo sahihi kama baba askofu hapa. Ehe.
na Injili iliyo sahihi
Na aliyesoma Injili sahihi kama baba askofu hapa. Ehe.
ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Huyo anajua kuwa Muhammad ni mtume, na askofu hapa anajua kwamba Muhammad ni mtume, lakini wasiosoma hawezi kujua. Sasa anasema miujiza. Mungu katika Qur'ani anasema sura 13 aya 7, wayaqulu alladhina kafaru, wanasema waliokufuru, laula unzila alaihi ayatu min rabbi, mbona hakuteremshiwa miujiza, atembeze viwete, vipofu waone. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, kul, sema kwamba mimi ni muonyaji na kila kaumi ina uongozi wake, na namna ya kuongoza kwako Muhammad ni kuleta hoja na dalili. Wapi Yesu karudisha punda wa watu ili asiwe mwizi? Ndio uongozi wa Muhammad, sio kuleta miujiza.
Kila nabii alikuja na wakati wake. Wakati wa Yesu waganga walikuwa wengi, lazima aje mganga zaidi yao ili awazidi. Wakati wa Muhammad ni science na teknolojia, hoja. Muhammad lazima awe na hoja kuliko watu wote ili awe mtume anayepokea wahi kutoka kwa Mungu. Sisi ndio wafuasi wa mtume bwana. Mazingi hapa katuelimisha kitu, jamaa kapewa dakika 5 katolewa Kenya, anajitafuta, dakika 5 zimeisha, neno moja ameshindwa kusema katika mkutano, na katolewa Kenya ndacha neno moja. Leo ndo nimegundua mtu akikaa peke yake chumbani kwenye mtandao anarekodiwa, wanakuwa mafundi, lakini sijawahi kuona Wakristo dhaifu tuliopata kuongea nao kama huyu Ndacha na huyu aliyotoka Marekani. Yaani ni aibu hii, mmetolewa mbali, mnakuja hapa Mazinge mnamtaja tu. Eti dakika 2 tayari washaona muadhara huu hautoshi. Wakati huu wameutaka wenyewe, baada ya ule wa Ukonga wanasema nipeni muadhara mwingine na Kinyogoli na Mazinge miezi 2. Yaani huu tena ushakuwa hautoshi, washaona hauwafai tena, wanataka mwingine. Hapa kwanza kieleweke, alirudisha punda saa ngapi na alisema atarudisha. Njoo uulize swali dakika 3 nyingine. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Kishki TV, nuru ya dini yako.